Tukiachana na hayo, hafla ya mazishi ya kitamaduni ya jamii ya Watachoni imefanyika katika kijiji cha Sirekwe. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi, ambapo alimiminia sifa mwenda zake Mzee James Ningilo aliyekuwa kiongozi wa kitamaduni wa jamii ya Tachoni. Mwandishi wetu Samuel Ngoya anatupa taarifa hiyo, ni jinsi gani mazishi hiyo ya kitamaduni ilivyoelekeza.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi aliongoza hafla ya mazishi ya mila ya Watachoni ikiwa ni mazishi ya mwenda zake Mzee James Ningilo aliyekuwa mzee wa kitamaduni wa jamii hiyo. Hafla hiyo ilikuwa katika kijiji cha Sirekwe, eneo bunge la Webuye Mashariki, ambapo mbunge huyo alimiminia sifa marehemu kwa ushauri wake na mwelekezo wake katika jamii ya Tachoni na kuhimiza serikali kutia maanani masuala ya utamaduni kama kitega uchumi katika taifa na jamii.
Leo tuko hapa kucelebrate, kusherekea maisha ya mzee wetu Mzee Ningilo ambaye alikuwa mshauri wa jamii ya Watachoni.
Katika hafla kama hii, mila za kitamaduni hushuhudiwa zikiwemo nyimbo za kitamaduni. Pia katika mazishi hayo, jinsia ya kike hairuhusiwi kuketi kwenye viti au kuomboleza, na ujumuishaji wa ng'ombe kulizunguka kaburi la marehemu almaarufu Enaswila, ambapo hafla hii hufanyiwa wanaume pekee kuashiria ukulima. Isitoshe, kulingana na kiongozi wa jamii hiyo Eric Wambasi, sio kila mwanaume wa jamii hiyo hufanyiwa utamaduni huu, ila ni yule aliyetimiza matakwa ya jamii ya Tachoni.
Sio mtu yeyote anafanyiwa hayo mambo, lazima uwe umetimiza mambo fulani.
Sherehe hii iliwavutia viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wa wadi hiyo Bi Violet Mahanu akisema utamaduni huu huleta jamii ya Watachoni pamoja.
Kitu cha kufanya tu maybe sarakasi, lakini by so doing tunatengeneza watoto wetu, tunatengeneza community yetu, tunataka watoto wetu waendelee vizuri, kwa sababu ilikuwa lazima tufuate sheria hii.
Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.